Vipi, hii ni Alu TV. Moja kwa moja kama ilivyo kawaida huwa tunakuletea mbili na tatu za kimichezo, na leo hii nimekutana na Kangomba, mtaalamu wa soka, mchambuzi wa soka ambaye anafahamika kwa jina hilo. Mengi tunaenda kuyafahamu, hususan ni kuhusiana na Pacome Zouzoua. Ni moja ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana kwa wakati huu, ama tunaweza tukasema usajili ambao umelipa msimu huu katika usajili uliopita.
Fantastic.
Na kwanza, mambo vipi?
Kama kawaida, mambo vipi mkuu?
Salama kwema?
Bwana safi, mambo mengine.
Kwa kutulia.
Amani, leta maelekezo.
Naona umemwona Pacome
Pacome nimemwona.
Profesa.
Mchezaji mkubwa siku zote lazima utamuona kwenye mechi kubwa. Na tumemuona kwenye mechi kubwa mchezaji mkubwa.
Wanakuambia alaaniwe kwa laana takatifu na kizazi chake kilichomzaa.
Ni lazi za mpira ziwe juu yake. Of course, lazi za mpira ziwe juu yake ni kwa sababu kila kilichokawa kigumu kwa Yanga kilikuwa kikifika kwake anakirahisisha. Na kawafungisha misuli sana Waarabu. Of course ka deserve, ni mchezaji mkubwa na tumeona. Tumeona ukifanya usajili mzuri, ukawekeza, ukainvestment vizuri, unalipa. Ukiwaleta wachezaji wenye quality ndogo kwenye mechi kubwa kama zile, tumeona wachezaji dakika 60 tu wamekata. Yaani tanki zimejaa upepo, lakini kwa Pacome bado aliendelea kuwa bora, ni kwa sababu anaonesha kwamba mimi ni mchezaji mkubwa, nimetoka klabu kubwa ASEC, nacheza na wakubwa na lazima niendelee kuwa mkubwa pia.
Anasadifu kuchukua MVP 2000 msimu uliopita kwenye ligi ya Ivory Coast.
Kadeserve kuchukua MVP, na kama ataendelea hivyo anaweza akawepo na hapa pia katika kinyang'anyiro cha yeye kugombania tuzo MVP endapo atakuwa anaonesha perform after perform iliyokuwa bora zaidi.
Pacome Zouzoua tunasema mchezaji bora, utamuona namna jinsi anavyoreceive mpira, anavyo return, anavyofanya movement na anavyotoa pasi. Pacome ni mchezaji wa aina gani kwa namna jinsi ambavyo umemtazama toka ameingia nchini?
Pacome ni mchezaji ambaye ana mambo mengi na ni mchezaji ambaye ni mchezaji wa kisasa ambaye kocha wote wa kisasa ama wa kileo anatamani kufanya kazi na Pacome, ni kwa sababu Pacome kwanza ana talent, ukiacha talent Pacome anacheza kwa maelekezo. Na ukiacha maelekezo Pacome hana mambo mengi akichukua mpira. Kwenye kupunguza atapunguza, kwenye kufanya finishing atafanya finishing, kwenye kufanya kila kilichokuwa bora atafanya kwa wakati ule sahihi kile kilichokuwa bora kwa namna moja ama nyingine. Na ni wachezaji wachache sana tupo katika ligi, wapo katika ligi yetu ya ndani, hasa NBC ni wachache sana, akiwemo na yeye na wengine tunaweza tukawatafuta tukawapata wawili watatu, lakini yote kwa yote Pacome ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri, ana deserve hata anavyoreceive mipira unaona kabisa turning zake, anavyoodi mipira unaona kabisa eneo la juu pale, anavoleta pattern kati ya kiungo cha chini, umeona na episode final kati ya mshambuliaji na yeye pale kati. Yani anarahisisha vitu vingi sana, unaangalia mpira wake, staili yake ya uchezaji na unaenjoy.
Amekuja kufuta ufalme wa Chama kwenye nafasi ya kiungo bora.
Yawezekana japokuwa ya kwetu macho na masikio kusikia ni kwa sababu mwanzo wake ni mzuri, tunasubiri muendelezo. Kama amekuja kufuta ufalme wake na ni bora, ni kwa sababu rekodi zipo kwa sababu ya kutengenezwa na kuvunjwa vile vile. Chama ameshaweka ufalume wake na alishaweka pateni yake na michoro yake katika nchi hii na ligi ya kwetu ya ndani. Kama Pacome anakuja anavunja, ni jambo zuri sana. Ni kwa sababu lazima wachezaji kwa wachezaji wapeane challenge, ili mtu anavyorudi katika chumba cha kubadilishia nguo ajue kusema hapa nimedrop. Kwa hiyo kama nimedrop, nini chanzo, nini tatizo? Ajue kwamba anapunguza nini, anaongeza nini na anawezaje kumaintain zaidi kiwango chake kuwa bora.
Pacome ni bora pale ambapo anakuwa na mpira ama hana mpira, namna jinsi ambavyo umemtazama.
Pacome bora akiwa na mpira na bora pia asipokuwa na mpira, ni kwa sababu hata asipokuwa na mpira movement zake anavyotengeneza ni hatari zaidi kuliko hata akiwa na mpira. Ni kwa sababu akiwa na mpira ni hatari, asipokuwa na mpira ni hatari zaidi, ni kwa sababu angalia movement zake na anavyotengeneza michoro ya kupewa pasi aidha yeye ama mtu mwingine. Ni kwa sababu Pacome anavyokuwa hana mpira, jambo la kwanza, yaani yeye anawalazimisha mabeki kuwatawanya katika eneo lao la ulinzi. Yaani huyu ataenda naye huku, huyu ataenda naye huku. Ni mradi kama kuna mchezaji mwingine anakuja kuongeza idadi ya ushambuliaji, basi yule ndiyo aje kupata nafasi ya ufungaji.
Ama pindi anapokuwa na mpira basi ni hatari zaidi. Ana jicho la kuona nyavu, ana jicho la kupasi assist ambaye ni bora, na ana jicho pia la kuleta madhara hata kwenye boksi watu wakapata penati wakaokota kwenye nyavu.
Tuzungumzie goli alilolifunga la kusawazisha dhidi ya Al Ahly, moja ya goli bora, eneo ambalo huwezi kutarajia kama anaweza kashuti eneo lile, lakini ilikuwa ni kati ya msitu, lakini bunduki ikapenya hadi kwenda kutoboa nyavu.
Ile sio mipango ya kocha, yule ni Pacome mwenyewe na talenti yake na uwezo wake. Ujue kuna talenti alafu kuna jitihada. Zile ni jitihada, ina maana zilivuka katika talenti. Ni kwa sababu ukiangalia mazingira aliopiga mpira Pacome, mazingira ambayo alikuwa ule mpira anaendelea kudribble kwenda nao mbele, mazingira wa walinzi wa National Ahly, ule mpira walivyokuwa wanataka kublock na kurudisha katika umiliki wao. Yani Pacome ile ni jitihada binafsi. Kapiga mpira, hata ukimuuliza wewe mwenyewe unapiga mpira ni goli, hawezi kukujibu kama ni goli. Lakini utashi alionao, jitihada alizokaweka, alivyopiga mpira, moja kwa moja mpira unaenda unachezea nyavu, Alshanawi anageuka nyuma, nyavu zinatingishika, anaokota mpira, watu wanarudi kati. Ndio.
Kwa maana tunaweza tukasema kwenye mchezo wetu Pacome tunaweza kumpa nafasi ya kuwa mchezaji bora kwa sababu kaamua mechi kwa upande wa Yanga.
Kwa mechi ya National Ahly na Yanga, Pacome ana deserve kuwa man of the match kwa upande wa Yanga. Lakini ukiniuliza kwa mchezo mzima, mchezo ulibalance, ni kwa sababu National Ahly walikuwa wanacheza, Yanga walikuwa wanacheza, lakini Yanga ile mechi wao wenyewe lakini walikuwa wanapata matokeo toka kipindi cha kwanza kwa game plan ya mwalimu, ila wanachokikosa ni ile namba 9 katili kama mithili alivyokuwa King Fiston Mayele. Ni endapo wangeendelea kuwa naye ama Yanga hii ndo angekuwepo na Fiston Kalala Mayele. Hatari sana she.
Kaka Aziz Ki na Pacome unaanza na yupi? Wote wanacheza kwenye nafasi moja. Mwalimu vaa viatu.
Lazima nitaanza na Pacome, ni kwa sababu Pacome amenidhihirisha na amenionyesha kwamba ni mchezaji mkubwa kwenye mechi kubwa. Aziz Ki mapema sana ile mechi ilimpalia na akashindwa kuwa mfanisi. Aziz Ki tunamuona kwenye mechi kadhaa ubora wake, tukategemea hata tu improve kwenye mechi kubwa, kutuonesha na kuwaonesha National Ahly kwamba mimi ni mkubwa, ni namba 10 bora msimu huu kwa ligi ya ndani, lakini to me siwezi kumweka Aziz Ki kwa sababu lazima nitaanza na Pacome. Pacome alikuwa anawachukua, anawapeleka, anawapa safari, wanamshika, refa anampa chance ya kwamba umefanyiwa madhambi, zinapigwa faulu. Pacome anawachukua tena, anambia twendeni niwape safari. Kiukweli pale katikati National Ahly aliwavuruga sana. Yaani aliwavuruga sana, na pasina ile mistake ya Mwamnyeto Bakari na Diala, pasina mawasiliano mazuri, sidhani kama wangepata goli. Sidhani kama wangepata goli, ni kwa sababu Yanga walicheza vizuri kwa kila eneo na walijitahidi kufanya backup ya watu wawili wawili, kwamba ukienda mimi niko nyuma, akikupita nipo, njoo ukave nyuma. Kwa hiyo pasina one mistake one goal, na kwenye football mistake ni kitu cha kawaida sana.
Ujumbe wako kwa Pacome Zouzoua.
Ujumbe wangu kwa Pacome Zouzoua, ajitahidi. Ligi bado inampenda, ameanza vizuri, mechi bado nyingi, mashindano na ndo haya, na tayari ameshaanza kujitengenezea fan base yake. Mashabiki tayari ameshaanza kutuchota, si wa Simba sio wa Yanga, ni kwa sababu mpira sasa hivi umebadilika. Sio mshabiki wa Yanga atampenda mchezaji wa Yanga peke yake, no, hata mshabiki wa Simba wa Azam atampenda mchezaji wa Yanga. Ni mradi hao anacheza vizuri, mikimbio yake mizuri na anafanya vitu vizuri na kila kitu anachokifanya kiwe bora kwa upande wake. Anakuwa na mashabiki hata wa timu nyingine. Mimi Pacome of course namshabikia kwa staili yake ya uchezaji na mimi ni mshabiki wake, miongoni mwa washabiki wake. Ujumbe kwamba aendelee tu kutuimprove na kutuonesha na kuonesha kiwango kilichokuwa bora, atafika mbali kama alivyofika Mayele na wengineo, atafika mbali.
Kwa hiyo tunamuondoa Yao Yao kwenye listi yako.
Yao Yao bado yupo. Ukiniambia namuondoa uongo, siwezi kumpenda mwanangu wa kwanza eti ni kwa sababu tu amenijengea nyumba, alafu ule wa mwisho ama wa pili nikawa nimezihamishia chuki kwa sababu aliniletea suruali na kiatu. Wote ni wanangu na kila mtu atanisaidia vile atakavyoweza. Kwa hiyo Yao Yao nampenda na namshabikia kwa staili yake ya uchezaji. Na Pacome namshabikia, nampenda kwa staili yake ya uchezaji. Wote ni wachezaji wazuri. Yeah.
Unatamani kumuona Msimbazi Pacome?
Pacome.
Kupata vichekesho hivyo kaka, nitakuonesha chaneli gani ubonyeze. Nitakuonesha bado mapema sana, lakini kwa kila timu ya hapa ndani itapenda kufanya kazi na Pacome.
Unapenda kufanya kazi na Pacome.
Itapenda kufanya kazi na Pacome ni kwa sababu ana jicho la kuona na ana jicho la matokeo na ana jicho la kiuchezaji. Kwa hiyo hamna kocha wote, hamna mshabiki wote ambaye hapendi kuwa na Pacome katika timu yake.
Asante sana.
Nashukuru sana.